Juzi
The other day,
ndugu mmoja akapiga simu
one brother called
saa mbili mbili za usiku hivi,
at around 8 at night.
anasema mimi nimekuwa mwaka mzima nazunguka huko na huko, leo nimekuja nyumbani livu angalau ya wiki mbili,
He says, the whole year I've been moving around. Today, I've come home for a leave at least 2 weeks.
nile Krismasi na dada na ndugu na watoto wangu.
I have Christmas with my family.
Lakini tangu niingie hapa, tangu juzi, dada anapiga nduru tu,
But from the time I came here, my wife is screaming and screaming and screaming.
kumeinuka kajipu kidogo mkononi hapa,
A boil has grown on the hand and very painful.
kana uchungu mkali, yeah. Hata sikiza hiyo kelele zake, mama anapiga kelele, uwe, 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 uwe.
In fact, can you hear her crying? The mother was screaming and screaming and crying.
Nilikuwa naomba uongee naye, uongee naye, maana wahubiri nimewaita wameombea tangu juzi na bado ni nduru tu.
I'm asking you to talk to her and talk to her. Because I've called preachers, they prayed for her. From the other day, she's still crying because of the and very painful boil.
Kajipu kana uchungu. Mzee ameishi juu juu mwaka wote, leo amepata hofu angaa iwe amani nyumbani, wapike michele na pilau wale.
The man has been busy the whole year. Today has got an off. At least peace and having good times at home.
Haya, kumekuja kajipu kana nduru.
Now a boil is here. The wife is crying and crying.
Nasema hata haina haja ya kuongea na yeye,
I said there's no need to talk to her.
nimpe simu muongee, namwambia hapana,
Should I give her phone to talk to her? I said no.
nisikilize.
You listen to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia naye
I heard him again.
niliposema sitaki kuongea na yeye,
When I said I don't want to talk to her,
nikasikia amenyamaza.
he was very quiet from there.
Kumbe shetani alikuwa ameogopa.
So the devil had known that.
Nikasema sitaki kuongea na yeye.
I said, I don't want to talk to her.
Haya, wewe umepewa livu, uje nyumbani angaa iwe amani, mupange mashamba mwaka huu yatalimwaje na kuku watatunzwaje.
Now you've been given the leave. You come home and have peace. And plan on your projects, how to farm. How will you rear chicken?
Leo amani hiyo hamna.
Today, no peace.
Sikiliza,
No, you listen to me.
kuna maneno hapo moyoni hapo ambayo si ya wahubiri kanisani.
There must be issues in your heart that don't need preachers in churches.
Nikamwambia huyo ndugu, maneno mengine si ya wahubiri kanisani.
I told that brother, some things don't need preachers in church.
Hujasikia mimi nikishuhudia kwamba tulikuwa Kitale na mchungaji akahubiri kwamba pepo zingine hazitolewi kanisani na wahubiri.
Haven't you heard me testifying that we were in Kitale and the man of God preached that some demons are not casted in churches by preachers.
Oh, mume wangu mimi sina amani na yeye hapa.
My husband, I don't have peace with him.
Oh, mume wangu ananitesa hivi.
My husband is afflicting me this way.
Oh, mume wangu nikimwambia
My husband, when I tell him this way, this way, this way.
kila mmoja aende nyumbani kwake akamwambie mkewe nitoe pepo.
Everybody to go home and tell his wife, cast demons out of me.
Hujasikia nikishuhudia hivi? Akasema nilisikia.
Haven't you heard me testifying? He said, I heard you testifying that.
Huyo mama ana maneno moyoni huyo
That mother has issues in her heart
ambayo amekaa nayo na wahubiri, lakini hayataki wahubiri, mhubiri ni wewe.
that don't need the preacher. You are the preacher to her.
Kaeni chini na mkeo, mtengeneze ya rohoni mwenu.
Sit down with the wife and amend your spirituality.
Uchungu wake na wewe ni nini?
Her bitterness to you, what is it?
Na wewe uchungu wake na yeye ni nini?
And your bitterness to her, what is it?
Uzima utaingia.
The wellness will come in you.
Unasikia ndugu?
Do you hear me, brother? He said, yes.
Na ndugu akanambia saa hii tutakaa na yeye saa hii, saa hii, saa hii.
And the brother told me, this very moment you are sitting down.
Lakini akipozi kuzungumza ile nduru hakuna.
But before, there was no screaming that time.
Najua dada alikuwa anashangaa, nakataliwa hata na mtumishi, nitaenda wapi mimi?
I know the wife was surprised again. I'm rejected by the man of God here. Where else will I go?
Lakini najua huko moyoni alikubali mimi na maneno.
But I know she accepted I have things, some issues with me.
Yule ndugu akasema tunakaa saa hii.
This brother said, we are sitting down right now.
Kamwambia kaeni, uzima utaingia.
I told them, you sit down right now. The wellness will come to you.
Basi
So,
ni juzi hiyo,
that other day,
sijui ni jana, sijui ni Alhamisi,
I don't know whether yesterday or Thursday, I called him again.
nikampigia simu. Haleluya.
Hallelujah.
Ikafika saa 7 mchana, nayo ilikuwa Jumatano jioni usiku.
It was around 1 afternoon, and it was a Wednesday.
Tukalala tukaamshwa
We slept, woken up again.
saa 7 mchana, niko pale kwa.
At around 1 afternoon, I was right here in the office.
Nikasema na yule ndugu, yule mkewe anaendeleaje?
I said, this brother, how does the wife progress?
Nikapiga simu, ndugu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
I called them, beloved brother. Praise God.
Akaniambia asifiwe sana.
He said, praise God so much.
Haya, mama anaendeleaje?
Now then,
Anasema ha, vile ulivyozungumza ni kweli.
how is your wife progressing? Fine. He says, how you said is very true.
Kulikuwa na vineno vidogo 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 vidogo, lakini tulipokaa chini na kuzungumza na kuombeana msamaha na
We had some very petty, petty stuff. But when we sat down, talked, and mended our issues and forgave each other, sleeping, even today it's peace.
alilala usingizi mpaka leo ni amani.
Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema ni kweli kulikuwa na maneno moyoni.
He says, truly we had issues.
Basi hata si maneno ya maana.
So they were not even big things.
Nikamwambia ni ya maana.
I told him, these are very Sensitive things.
Kuonyesha ni ya maana, mbona alikuwa amempa pepo nafasi kufanya kazi.
Showing they're sensitive, the devil had got a chance through this.
Manunguniko, malaumu, na umwambii ndugu, mbona hapa wanikwaza hivi?
Murmuring, blaming, and you don't tell your husband, why did you offend me here?
Ni heri mtu azungumzaye kweli, anasafisha moyo wake.
It's better you speak the truth out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.